Kama kawaida, karibu katika chaneli yetu T4B Skill Channel ambayo inakufundisha namna gani ya kutumia platform mbalimbali. Malengo yetu ni kukujuza wewe ambacho usichokijua. Tunajua sio kila mtu anajua, ndio maana tuko hapa kukujuza. So tunabadilishana maarifa. Karibu katika chaneli yetu. Subscribe, kumbuka kusubscribe kwenye chaneli yetu ili endelee kuwa karibu na sisi. Ukiwa na swali, kitu chochote, unaweza uka comment na nitakujibu. Huduma zetu ni bure, ulipii chochote na hatufanyi matangazo, hatufanyi huduma hizi kama biashara, ni bure. So tunaendelea leo, nataka nikufundishe namna gani ya kutumia Shopify. Shopify kama nilivyoieleza hapo awali kwa kina, na kama ukubahatika kuona unaweza ukasearch video zetu ukaangalia na unaweza ukaona maelezo zaidi. Shopify ni sehemu ambayo ni duka la mtandaoni, ni sehemu ambayo imetengenezwa maalum kwa watu ambao wanauza bidhaa zao mtandaoni. Kwa hiyo hata wewe mfanyabiashara, una biashara vidogo, unaweza ukamiliki biashara yako kwa dola 30 tu kwa mwezi, badala ya kulipa makodi ya nyumba, mapango nini. Sasa hivi mambo ni rahisi, unaweza ukafanya hivyo kwa kumiliki duka lako mtandaoni. Na nitaendelea pale tulipoishia, ni kwamba nilikufundisha namna ya kucustomize, na leo niko kwenye theme. Nini maana ya theme na nini unawezaje kucustomize theme? Baada ya kuupload theme yako kutoka free market, unaweza ukaanza sasa kuiupload kuopa muonekano shop yako, yani duka lako la mtandaoni. So ni rahisi sana na inaeleweka. Kila mtu hitaji usomee kuwa professional ili uweze kucustomize Shopify. Ni kitu ambacho kimewekwa kwa mtu yoyote anaweza kukifanya. Kwa hiyo kwa mahitaji yako. Kwa mfano sasa leo nilitaka nikufundishe haya mambo matano na naona kama manne: themes, blogs, posts na pages, navigation, domains na preference. So preference. Kwa hiyo leo nitaka nikufundishe theme, namna ya kucustomize hii themes. Kwa hiyo baada ya kuupload theme na tunaanza kucustomize theme yetu, kitu cha kwanza ambacho tunakifanya, mfano website yetu inaonekana kama hivi. Hii ndio website yetu. Sasa huu ndio muonekano, na tunahitaji website yetu ionekane kama mfano huyu hapa, website ya Shopicon. Kwa mfano hapa kuna muonekano tofauti. Unaweza ukatembelea hii Shopicon, unaweza kuona kwamba muonekano ni tofauti. Tunataka website yetu na si ipendeze, iwe na muonekano mzuri. Muonekano mzuri wenyewe ndio kama huu hapa, lakini ya kwetu iko kama hivi. Oh, where is ya kwetu ndio hiyo, okay. Oh, yeah. Ya kwetu ndio hii hapa. Kwa hiyo unaweza kuona kwetu hakuna kitu na muonekano, haina muonekano kama hii ni online shop, lakini ukiangalia hii ina muonekano mzuri, design inauzwa. Na sisi tunataka website yetu ionekane kama hivi. Tunawezaje kufanya? Mambo madogo. Endelea kuwa na sisi. Kikubwa subscribe ili uwe karibu na sisi. Kwa hiyo ndio tunaanza kucustomize. Hapo ndo kunakuja sasa kitu cha kucustomize. Customize ni namna ya kuweka appearance ya shop yako. Kwa hiyo una click hapo customize ukiwa kwenye website ya Shopicon, ukiwa umelogin kwenye shop yako. Na ukumbuke kwamba unapotumia sana masuala ya online, huwa unajitahidi ununue kompyuta. Sio kompyuta lazima wewe ununue kompyuta, kwa kidogo tu ambayo inaweza ikakuwezesha wewe kupata details nyingi. Na leo nilikuwa nikisha kufundisha kuhusu header, site bar, na leo ni slide show. Slide show ni kama tukirudi hapa ni kwamba unaiona hii hapa, hizi hapa ndio slide show. Hii hapa tunaona ina slide. Kwa hiyo na imeitwa slide show. Kwa hiyo so unaweza ukaangalia sasa hapa, na sisi tuna huku kwenye Shopify tuna slide show. Slide show ni picha zinazopita pita kule kwenye muonekano. Kwa nesi kila tovuti wage na hii, kwa sababu ndio inaweza ikaweka vitu vingi sehemu moja. Na wewe vile vile unaweza ukaweka kama vile mtu awe inapata link ya direct kwenda kwenye shop yako. Kwa hiyo hii slide show ni ile mtu akiingia, akifungua tu site yako, vile vitu ambavyo umeweka kwenye slide show vinaeleza kwamba hapa hii tovuti ni ya nini. Kwa hiyo hii inaweza ikaeleza tovuti yako yote bila mtu kuikagua. Yaani ni kitu ambacho ni appearance ambayo inaeleza kila kitu kuhusu kile mtu anachokitembelea. Kwa mfano mtu akija hapa, yaani akiona tu hivi tayari anajua kwamba hii ni online shop. Yaani akiona tu hahitaji maelezo. Yaani mfano hata akiingia kwa bahati mbaya, yaani akiona tu hivi atajua kwamba hii ni tovuti ya kuuza bidhaa mtandaoni. Kwa hiyo na sisi ndio kitu ambacho tunaenda kukifanya hapa, kwamba mtu akiingia au anaelewa somo kwamba hapa amekuja kufanya nini. So, na sasa tunaenda kuweka hizi slide. Kwa unaweza kuweka slide, mfano tunaweka slide ambayo inahusiana na viatu. So kuna collection ambayo huku inahusiana na viatu. Kwa hiyo unaweza ukaiona hii hapa ni collection. Hii hapa unaweza ukaicustomize ikawa ndogo ikawa fupi, ni wewe tu. Kwa hiyo hii slide show inabidi tuipe jina. Tunaweza tunaita shoes collection, example shoes collection. Tunapoita shoes collection tunaandika hapa shop now. Kwa hiyo tunaandika shop now, tunaweka linki, mfano ni Shopify, oh, Shopicon, shopicon.com. So hii ni linki ambayo tunaweka. Kwa hiyo mtu akibonyeza kwenye hii slide anaenda direct kwenye hii shopicon.com. Oh, okay. Shopicon.com. Kwa hiyo unapoibonyeza hii utapelekwa direct kwenye shopconi.com. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuiweke center ikae hapa katikati. Kwa unaweza ukaibadilisha, ukaweka right, ukaweka left. Mfano ukiweka left itakuja ikae hapa, unaweza ukaiweka right itakuja ikae huku, lakini inapendeza ikiwa center. Vile vile unaweza ukabadilisha color ukaiweka blue, haya maneno meupe yawe blue. Kwa mfano ukaweka blue. Kwa hiyo hii hapa inabadilika inakuwa blue. So vile vile unaweza ukaedit picha ukabadilisha, au ukaedit ukaandika maneno mbalimbali, lakini si no necessary, unaweza ukafanya hivyo. So kwa hiyo unapoweka hivyo unaona kama site yako hapo itakuwa imekamilika. Kwa hiyo unaweza ukasave, na hata kabla ya kusave, mimi napenda kusave kwa sababu isije kukuchanganya mbeleni. Kwa hiyo unaweza ukaweka slide nyingi, ukaweka slide nyingine. Vile vile hapo kwenye, kama una picha kwenye Shopify waga kunapatikana picha za bure. Unaweza uka collect hapa, kwa mfano ukaweka cameras, kwa ukaandika tena maneno, tunatakiwa tuweke center. Kwa hiyo unaweza electronics, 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 electronic, electronic show, electronic, electronics, oh, nimeandika vibaya, electronic and what, oh, electronic collection, oh, it's okay, electronic collection. So tunaweka hapa shop now, kwa mfano tunaweka hiyo shop now and the link, the same link of shopicon.com. Kwa tunaweka hii link. So hii hapa inakuwa imekamilika. Tunarudi tena, the last one ni kwamba ni hii hapa. The last one hii hapa, tunaweka hii bike. Yeah, hii hapa inakuwa the last one. Oh, unaweza ukaweka slide ambazo wewe unapenda. Oh, unaweza ukaweka hata slide 100. Ni zile wewe unapendelea kuzifanya, ni zile ambazo wewe unapenda kufanya. Hapo unaweza ukaweka kazi. Usisahau kuweka linki kwa sababu hiyo inampeleka mteja moja kwa moja kile kule anakuhitaji. Kwa hiyo nakutolea mfano, lakini unaweza kuweka vyovyote vile unavyopenda. Sio lazima uweke hizi ninazokuonyesha hapa. Na vile vile unaweza ukaongeza slide nyingi nyingi, ukaongeza nyingi nyingi ambazo zile ambazo unazihitaji, na unaweza ukazitoa, na ukitaka kufuta moja unaweza ukaifuta, kama kwa mfano ukaifuta huku uka review, kwa hiyo zikabaki zitatu. Vile vile hii unaweza ukaiweka ya kwanza, ukabadilisha hii slide iwe ya kwanza kwa mfano. Oh, oh yeah. Yep.
Yep. Kwa hiyo unaweza ukazibadilisha ikawa ya kwanza, ya pili. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, kitu unachotakiwa kukifanya una test. Na hivi ndo live inavyoonekana. Kwa hiyo hapa ulivyo tunaanza kubadilisha muonekano wa tovuti yetu. Kwa hiyo unaweza ukaiona kwamba hapa inaonekana vizuri na mteja anaweza kaangalia akaona hii hapa ni shop now. Unapo click hii shop now, oh, hii ni example. Sasa twende tuangalie sasa kwenye tovuti yenyewe. Hii hapa unaona hapa inabadilika. So unapo nani now inakupeleka moja kwa moja kwenye ile linki ambayo uliweka kwa mara ya kwanza kwenye ile tovuti. Kwa hiyo hii ndio inakuwa ni linki ambayo unaweka website yako hii, lakini ukiweka hii linki ambayo tumeiweka hapa, let me refresh. Kwa hiyo unaweza ukaiweka hii linki ambayo inatoka hapa, ukishop nao inakupeleka kule kwenye Shopify, shopconi.com, ni ile linki ambayo uliweka pale kwenye hii slide show. Kwa hiyo baada ya kuicustomize hivyo, unaweza ukaweka ambazo unataka. Vile vile tunaenda sehemu nyingine inayofuata ni HTML. HTML ni sehemu ya kuweka kodi ambayo unataka. Kwa mfano kuna kodi ambayo umeipata sasa unataka kuishia, unaweza kuweka hapa. Vile vile haya maneno ambayo yako hapo unaweza ukayabadilisha. Kwa hiyo hata hii slide unaweza ukaibadilisha. Kwa unaweza kusema kwamba hii slide hii rich text iwe juu, hii iwe chini. Kuna vile wewe unavyotaka kubadilisha. Nikienda kwa mfano hapa kwenye rich text naandika ulap, kwa mfano ulap.com. Kwa hiyo hii inaonekana. Vile vile naweza nikaibadilisha rangi ninayotaka. Kwa hiyo na haya ndo maneno ambayo naweza nikaweka hapa. Kwa mfano nimeweka hii hapa ulapu, nikasema nunua bidhaa toka China jumla na rejareja kwa bei nafuu sana. Kwa bei nafuu sana. So hii ni easy. Nunua bidhaa kutoka China. Unaweza ukasaisha hapo. Nunua bidhaa kutoka China kwa bei ya juu. Kwa hiyo hii hapa, kwa mfano mtu akiingia kwenye site yako, ni kitu ambacho anaweza kuwa kwanza kukiona. Kwa mfano hii hapa, nunua bidhaa kutoka China kwa bei ya jumla. Sasa unavyoiona hivi, kwa mfano ninapoiona hivi ni kwamba nataka sasa hii, nataka hii maneno, haya maneno yawe juu na hii iwe chini. Ni kitu kidogo. Unaweza ukaja ukaiona hizi slide show na hii rich text, unaweza ukaichukua ukaipeleka moja kwa moja mpaka juu. Kwa hiyo uniacha hapo. Kwa hiyo unaona inabadilika. Kwa hiyo yenyewe ndio inakuwa. Kwa hiyo mtu anapoingia anakuwa anakutana na haya maneno ulapu, nunua bidhaa kutoka China jumla na rejareja kwa bei nafuu sana. Kwa hiyo hapa kwingine unaweza kuweka collections. Collection ndio hizi unazoziona. Mtu unaweza kuweka collection ya kusema kwamba mfano unauza viatu, ndala, nguo, nguo za kike, nguo. Sasa unatakiwa ziweke collection za aina mbalimbali. Za aina mbalimbali. Wewe unapoziweka collection za aina mbalimbali inakuwa inapendeza. Why? Kwa sababu mteja itakuwa ni rahisi kwa mteja kufind product anayohitaji. Kwa ndio maana watu wanashauri kuweka collection, na unaweza ukaweka zile unazozitaka wewe mwenyewe. Unaweza ukaweka ukaongeza, kwa hiyo ni ile ambayo wewe unayotaka. Kwa hiyo hapa vile vile kuna HTML, unaweza ukaweka image, unaweza ukaongeza muonekano zaidi na zaidi, ikawa ni maamuzi yako mwenyewe. Ukaweka blog, ukaweka collection list, ukaweka kwenye vyote unavyotaka ambavyo collection bar. Ngoja nikuwekee collection bar ili uweze kuelewa. Hii ni picha ambayo inakuwa ni kubwa. Kwa mfano kwenye hii Shopify nataka nikuonyeshe maana hii collection bar ina maana gani. So network yangu iko slow, kwa hiyo msamani kwa hiyo collection bar, where is yeah.
Collection bundle kama hii hapa. Kwa hiyo inakuwa ni picha, sio slide. Hii inakuwa ni collection, picha tu ambayo inakaa sehemu yenyewe inajitenga. Kwa hiyo inaonekana hivi. Kwa hiyo hii hapa mtu akibonyeza anaenda, kama kwa mfano una offer kwenye site yako. Kwa hiyo unaweza kuweka kwenye collection bar ili kuwaonyesha wateja wako kwamba kuna offer ambayo inapatikana. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Hiyo yote inakuwa inakufanya website kuwa understandable, yani inakuwa inaeleweka kwa urahisi zaidi kuliko mtu kuanza kutafuta offer ziko wapi, anatafuta website yote haoni. Kwa sababu kuna mambo mengine mpaka uyatafute kwenye tovuti mbalimbali, kwa maana yanakuwa yanajificha. Lakini ukiwa unaweka ma collection hivi inakuwa inamrahisishia mteja kufanyaje, kuweza kutafuta kile anachokitaka kwa urahisi zaidi na kuenjoy. Kwa ndio maana unaweza ukajaza mavitu mengi, lakini ilivyojikusanya, yani ilivyo inavyoonekana, appearance yake inampa urahisi mteja wako kutafuta kile anachokitaka. Kwa ndio maana hizi collection bar. Kwa hiyo unaweza ukaweka picha yako, uweka picha na ukacustomize katika tovuti yako hiyo ya shopify.com. Well, shopify.com niomba nikukumbushe kuna namna mbili ya kuitumia. Kuna free na pay. Ya kutumia unashauriwa kutumia ni nzuri kwa sababu inakupa urahisi wewe mndaji wa tovuti yako kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaweza kuwa unalipia ni dola kama 30, shilingi 60,000, na unaweza katika hiyo dola 30 unalipia ni kwamba unaweka duka mbili. Duka moja iko Dar, duka nyingine iko Arusha mfano. Lakini wote mnauza kwa wakati mmoja. Hii iko nzuri. Na kuna vifurushi zaidi, unaweza kuweka maduka hata 30 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo maduka yote yanakuwa yanaendana kwa pamoja, muongozo unakuwa ni mmoja.